Nyaraka hizi zinathibitisha uhusiano mkubwa wa muda mrefu na wa kifisadi kati ya Barick Gold na makampuni yake tanzu na vyombo vya usalama, hasa jeshi la polisi na viongozi na watendaji wake wa ngazi za juu. Aidha, nyaraka hizi zinathibitisha kuwepo kwa mtandao mkubwa wa kihalifu uliohusisha viongozi na watendaji wa ngazi za juu wa serikali, jeshi la polisi na kampuni tanzu za Barick na Barick yenyewe. Mtandao huo haramu ulikuwa unafanikisha wizi mkubwa wa dhahabu mgodini Nyamongo, huku wananchi wa Nyamongo wakisingiziwa kuwa wao ndio wezi na kuuawa na kujeruhiwa na jeshi la polisi na walinzi wa mgodi. Kwa sababu ya wizi uliokuwa unafanywa na mtandao huo, Barick Gold ililazimika kuajiri kampuni ya masuala ya kiusalama inaitwa Europe Conflict and Security Consult Limited ili kuchunguza kilichokuwa kinaendelea mgodini Nyamongo. Sasa hapa nahitaji kufafanua. Hizi taarifa kama nilivyowaambia ni za Barick wenyewe. Wao wenyewe ndio ni taarifa zao za ndani. Kesi hii ilipofunguliwa, mahakama ikawaamuru watoe hizo nyaraka mahakamani kama ushahidi. Miongoni mwa nyaraka waliotoa ni kwamba waliiajiri hii kampuni inaitwa Europe Conflict and Security Consult kuchunguza pale mgodini masuala ya pale. Sasa ilichunguza mambo kadhaa. Ilichunguza mgogoro wa ulipwaji wa ardhi. Nakumbuka pale Tarime mwaka 2017 mimi nikiwa mbunge, Profesa Muhongo akiwa waziri wa nishati na madini aliunda kamati ikaenda ikachunguza na ikakubaliana na hoja za wananchi kuhusu mauaji, kuhusu malipo, kuhusu nini. Tukakubaliana kwamba kwa sababu mgodi hauhitaji tena hilo eneo, watu walipwe 8% ya kile walichokuwa na kidai mara miaka yote ambayo mgodi umewachelewesha, means kuanzia mwaka 2011 mpaka 17 walipwe na fidia na usumbufu, walipwe na nini. Kwa hiyo watu wakawa na package fulani ambao wamekubaliana nayo. Mgodi haukutekeleza hayo mambo. Juzi kupitia huyu jamaa huyu ambaye hajachaguliwa na wananchi, wamekubaliana kwamba watu wakalipwe kifuta jasho. Wewe ulikuwa na nyumba ya milioni 100, eti kifuta machozi. Huyu anayekufuta machozi anasema hayuko responsible. Unanifuta machozi gani kama hauko responsible na ulichonifanyia? Mtu alikuwa na nyumba ya milioni 400, alikuwa anatakiwa kulipwa na mgodi milioni 400, anaambiwa chukua milioni 1.5. Tunavyozungumza kuna mgogoro mkubwa wa eneo la Komarera. Mgodi wamekuta dhahabu ya kutisha pale mwaka 2020. Wakapeleka zuio kwa wananchi kwamba wasiendeleze maeneo yao tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022. Wakakaa mwaka mzima mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 wanakuja kuambia wananchi tunataka kuwalipa. Watu walioendeleza, waliofanya nini, wanawaambia sisi tulipiga picha ya satellite mwaka jana, hapa hakukuwa na miti, kwa hiyo hii miti uliyopanda hatutailipa fidia. Kama umejenga nyumba haikuwepo mwaka jana tulipotoa zuio, hatuilipi fidia kwa sababu wewe ni tegeshi. Hebu fikiria ujinga wa kiwango hicho unafanyika kwenye nchi na serikali ipo. Sasa kwenye hii taarifa ya mgodi yenyewe wanasema wao wenyewe, hii kampuni sio Heche aliyoiajiri, hii Europe Council, kulikuwa na ufisadi mkubwa unafanywa kati ya wafanyakazi wa mgodi, watendaji wa serikali, wanasiasa. Na ukizungumza wanasiasa hao ni CCM, wanasiasa wa CCM. Na hii hujuma yote, pesa zinatolewa zikalipwe fidia, watu wanazipunguza. Mimi ninacheki mtu amelipwa shilingi 100,000. Ardhi ya 100,000 iko wapi nchini? Duniani hapa kwenye hii nchi, ardhi ya 100,000 iko wapi? Yaani hawa jamaa wanasema wamekosa taarifa, wamekosa data za nini? Za uhakika. Lakini kwa zile tu walizopata na wameestimate, na estimation yao ni chini. Ufisadi uliotokea kutokana na migogoro ya ardhi hiyo na kulipa watu na kuibia watu na nini na nini ni dola milioni 11 za Kimarekani.
Dola milioni 11 za Kimarekani ukizibadilisha kwa pesa ya sasa ya Kitanzania unazungumzia bilioni 70, bilioni 50 na kitu. Sababu dola si 2500, dola ni bilioni 25 plus 28, 20, inafika 30. Kampuni hiyo ilitoa taarifa za uchunguzi wake tarehe 17 Novemba mwaka 17. Taarifa hiyo ya uchunguzi ilionyesha kuwapo kwa mtandao mkubwa wa kihalifu unaohusisha wafanyakazi wa mgodi, wakandarasi, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania na wanasiasa wa CCM. Aidha, mtandao huo ndio uliokuwa unahusika na wizi wa mashapo ya dhahabu yenye thamani kubwa kutoka ndani ya eneo la mgodi lenye ulinzi mkubwa. Mtandao huo ulihusisha pia kutayarisha taarifa feki za uthamini wa ardhi kwa ajili ya ulipaji wa fidia, taarifa feki, na kufanya mgodi kushindwa kulipa wananchi fidia kutokana na ughali wa ardhi. Vile vile mtandao huo uliingia zabuni mbalimbali kwa huduma ambazo zinatolewa mgodini na uchafu mwingine mwingi dhidi ya wananchi wa Nyamongo. Kutokana na wizi huu, nyaraka zinathibitisha mgodi wa North Mara na serikali ya Tanzania ilikuwa inapata hasara ya takriban dola za Kimarekani milioni 31. Pale niliwaambia ardhi. Sasa toto ni dola za Kimarekani milioni 31.6 kila mwaka, huku wananchi wa Nyamongo wakiwa wanatupiwa lawama za kufanya kuwa wahanga wa makosa ya serikali. Sasa ukichukua dola milioni 31 ukiziweka kwa bei ya sasa, hizi ni bilioni 80 za Kitanzania zimepotea. Sasa bilioni 80, zaidi ya asilimia 40 ya bilioni 80 hiyo ni kodi mbalimbali za serikali zimepotea huko. Bado kuna gawio, bado kuna mrabaha. Hizo zote ni fedha ambazo zimepotea kutokana na wizi huu. Nyaraka zilizotolewa mahakamani nchini Uingereza zinaonyesha kwamba ili kutimiza uhalifu huo, mtandao huo ulikuwa unatoa rushwa kwa watendaji wa serikali, na ninatoa wito kwa serikali ya Rais Samia kuchukua hatua za kinidhamu kuwafukuza kazi maafisa na watendaji wote wa serikali na jeshi la polisi waliohusika na kashfa hiyo. Ninatoa wito kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwachunguza na kuwachukulia hatua za kisheria na kuwashtaki mahakamani maafisa, watendaji wote wa serikali, jeshi la polisi waliokuwa kwenye kampuni tanzu za Barick ambao majina yao yanaonekana kwenye nyaraka hizi na wale wote wanaothibitika kuhusika na kashfa hii baada ya uchunguzi wa kina. Sasa la mwisho, kwa sababu wananchi wetu wanaumia pale Tarime, tunaelewa utendaji kazi wa serikali ya sisi. Tunajua inaweza isichukue hatua kwenye mambo haya. Sisi tumetimiza wajibu wetu. Tumewaambia na tumewaambia wananchi wajue jinsi nchi yao inavyotafunwa na kakikundi kadogo ka watu, maslahi ya nchi yetu makubwa yanashindwa kuonekana kwa sababu ya wizi kama huu. Wasipochukua hatua, jinai haifi. Ndio maana tunazungumza hizi nyaraka za 2017 na kesi inaendelea kule London. Tukiingia madarakani, haya masuala yote tutayashughulikia. Kila aliyehusika humu tutashughulika naye, hata akiwa kikongwe hivi amelala kitandani, atatapika pesa za wananchi. We have right in this country. We are citizen of this country. We love this country so much. Wengine tumeendua maumivu makubwa sana kwa sababu ya mapenzi na nchi yetu na uzalendo. Huwa nasikiliza wengine hawa hata hawajui hata uandishi, wanakurupuka, wanafikiri ukishambulia Chadema upate kachakura. Hata ukipata kachakura CCM, ukapata ka UDC, ukapata ka URC, what is URC mbele ya mali kubwa kama hii inayopotea? Hii nchi kila mtu anapaswa kuwa tajiri. Usipokuwa na kazi unapaswa ukae nyumbani ulipwe. It's doable, it's possible. Angalia nchi kama Malaysia, angalia nchi kama Singapore, hawana kitu. Sisi ni nchi tunaagiza mafuta ya kura jamani, ya bilioni 690. Mnajengaje uchumi wenu kama mnachukua pesa hapa Badala ya kulipa wakulima wanaolima alizeti Singida na Dodoma na Morogoro, wazalishe zaidi, mtengeneze uchumi, fedha izunguke, mnapeleka huko nje kununua mafuta ya kula.